Tumebadilisha mfumo wa maji ndani ya uwanja. Tumebadilisha mfumo wa umeme ndani ya uwanja. Tumebadilisha mfumo wa taa. Nilikuwa nawaambia waandishi wa habari, mnakumbuka yale matukio ya mwaka juzi? Mechi ya kimataifa taa zinazimika katikati ya mechi. Tumefunga taa mpya, taa 360 LED za kisasa 2024, za kisasa kabisa. Yaani zile taa zinakupa mwanga lux 5000, lakini zinakupa na vitu vya ziada, udambu udambu ule wa Ibwe. Kuna ile inaitwa light show, kuna wakati taa zinacheza cheza pa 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 pa. Tulipofunga zile za kwanza 200, nikamwambia Mahona, meneja wetu wa uwanja, nikamwambia hebu piga light show kidogo, lakini piga wakati wa mapumziko. Basi tukasikia watu wanakaanga chips. Kaambia nyie tulieni. Basi ngoma zinacheza wa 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 wa. Afu tukamwambia hiyo ni light show, acheni ushamba. Tumefunga taa za kisasa ambazo hatuwezi kupata matukio yale ya kuzima taa. Tumefunga mfumo wa viyoyozi kwenye uwanja mzima. Watu ambao hamjui uwanja ule, mle ndani una vyumba vingi, una ghorofa 5. Kwa tuna vyumba vingi, tumefunga mfumo wa viyoyozi. Lakini pia tumebadilisha njia ya kukimbilia. Mnaiona hii nyekundu? Hebu nitafutieni picha ile ambayo imekwisha, maana yake ilikuwa bado haijakwisha. Ile ambayo imekwisha. Tumefunga, tumetengeneza mfumo ile njia za kukimbilia. Mwishoni tutamalizia kufunga viti. Uwanja wa Benjamin Mkapa hatudaiwi. Kwenye kazi ya ukarabati tuko zaidi ya 75%, nadhani tunakwenda 80. Tumebakiza kazi ya kufunga viti, tukifunga viti tuko 100%. Tumemaliza. Benjamin Mkapa hatuna shida. Tuna uwanja wa Arusha. Uwanja wa Arusha tunajenga uwanja mpya. Serikali imeidhinisha shilingi bilioni 286. Tuko 21% ya ukarabati wa uwanja wa Arusha. Mkandarasi yuko site, anakwenda vizuri, ametuambia kabla ya mwezi wa 4 mwakani 2026 atatukabidhi uwanja ukiwa tayari. Huo ni uwanja wa Arusha. Unaendesha slide, naona nimekuchanganya kidogo. Nianze na Amani, sio? Haya, tuanze na Amani. Amani Complex, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wamefanya ukarabati mkubwa. Uwanja wa Arusha huu hapa. Huu sasa ndio uwanja wetu wa Arusha. Tumejenga uwanja wa Arusha unaoakisi Mlima Kilimanjaro na madini ya Tanzanite ili tuweze kutangaza. Ananiambia nibadilishie hii, naona imeishiwa pumzi. Ili tuweze kutangaza vitu vyetu, madini yetu pamoja na mlima wetu Kilimanjaro. Huo ndio uwanja wa Arusha utakavyokuwa. Makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnaona kitu hicho? Mmezoea kuona Spain, England, sijui wapi. Tunajenga Arusha, uwanja wetu wa Arusha. Tumefika 21%, kazi inaendelea na itakamilika ndani ya muda. Lakini tunao uwanja Zanzibar. Tunao uwanja huo ni uwanja wa Arusha, bado tunakuonesheni. Hizo ni picha, hili ni eneo la nje, rudi nyuma kidogo. Ile picha ya nyuma ni picha ya juu ambayo inaonyesha uwanja utakavyokuwa. Sasa huu ndio uwanja wetu wa Arusha, lakini tunakarabati uwanja wa Amani Complex. Uwanja wa Amani Complex uko pale Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya ukarabati mkubwa, waliweka nyasi bandia. Hivi ninavyozungumza wameondoa nyasi bandia, wanaweka hybrid ambazo zinakubalika na CAF kwa ajili ya kutumika kwenye mashindano. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Uwanja huu uko tayari. Lakini pia wenzetu pale pale wameweka viwanja viwili vya mazoezi, lakini Zanzibar wana mpango wa ujenzi wa viwanja 17 ambavyo vitatumika kwenye mazoezi. Kwa hiyo Zanzibar kwa upande wa viwanja vya mazoezi hakuna shida. Lakini sisi pamoja na hayo tuna kazi pia ya kuandaa viwanja vya mazoezi. Hapa Dar es Salaam tutaandaa viwanja vya mazoezi kwenye maeneo yafuatayo. Tutajenga uwanja mpya wa mazoezi Leaders Club. Tutajenga uwanja kwa hesabu zetu. Tunataka tujenge uwanja ambao pia utakuwa na majukwaa yanayoweza kuchukua watu takriban 2000. Haya, tuanze na Gymkhana. Naona tunapishana na slides. Pale Gymkhana tuna viwanja viwili. Tuna uwanja ambao tulikuwa tumeanza kuukarabati kwa ajili ya kutumika CHAN kama ingeanza tarehe 1 mwezi wa pili.
Ule tunaboresha ule uwanja uliopo, na tulikuwa tumefikia hatua nzuri, tulikuwa zaidi ya 90% uwanja ulikuwa tayari, tulikuwa tumebakiza tu kusimika ball catchers, ule uwigo wa wavu kwa ajili ya kushika mpira usiondoke. Lakini vitu vingine vyote vilikuwa tayari. Lakini hapa pa Gymkhana tunataka kujenga uwanja mpya. Sisi tutauita wa mazoezi, lakini tutauwekea majukwaa ya kuchukua takriban watu 2000. Huo hapo. Hii ni law school. Angalia slide nyingine ya Gymkhana. Hii sasa ndio Gymkhana. Tunataka tujenge pale, unatazama baharini, tutajenga uwanja mpya utakuwa na majukwaa ili hata baada ya AFCON tuweze kutumia huu uwanja kwa ajili ya maandalizi ya timu yetu ya taifa, kwa ajili ya mechi ndogo ndogo na vitu vingine, kwa sababu nchi yetu inahitaji miundombinu mingi. Lakini tunataka kwenda kujenga pale Leaders Club. Mnaweza mkuona, huo ndio uwanja tutakaojenga pale Leaders Club. Na wenyewe tutajenga, tutaweka majukwaa kama watu 2000 hivi, ili baada ya mashindano ya AFCON tubakiwe na miundombinu ambayo itatusaidia baadaye. Hii ndio Leaders Club itakavyokuwa baada ya kuwa tumekamilisha. Lakini tunataka kujenga uwanja pale Farasi. Farasi tunajenga uwanja na wenyewe kama huo. Na wenyewe tutawekea majukwaa, eneo sio kubwa sana, panaweza pakuwa padogo kidogo, lakini tunajenga kitu kizuri kama hicho kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya mazoezi wakati wa AFCON. Tutajenga uwanja Tirdo. Picha zitakuwa zinafanana, lakini idea ndio hiyo. Tunajenga viwanja kama hivi. Huko kote Mheshimiwa Rais ametoa fedha na kazi za ukarabati zimeanza. Tulianza na Gymkhana, ule uwanja wa zamani, tumeboresha kidogo uwanja wa Law School kama ambavyo mlionyeshwa pale nyuma, lakini pia tumefanya maboresho kwenye uwanja wa Major General Isamuhyo. Sehemu kubwa ilikuwa tayari, ilibakia tu kuboresha kidogo pitch pamoja na kuweka taa. Hivi viwanja vyote tunavyozungumza tunaboresha pitch, tunaweka ball catchers, ule wigo, tunaweka changing rooms, zile sehemu za kubadilisha nguo wachezaji. Na hapo ni kazi za ukaguzi, waziri wetu akiwa na rais wa TFF wanafanya ukaguzi, na hapa ni Major General Isamuhyo. Tunafanya hivyo vyote kwa sababu hivyo ni viwango vya CAF. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam tunaandaa viwanja vitano, tutakuwa tayari. Hali kadhalika Arusha tutakuwa na viwanja vitano. Lakini sasa sisi serikali pamoja na hivi vitu vyote tumeamua kuandaa kujenga uwanja wa Arusha, wa Dodoma. Uwanja wa Dodoma uko kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na tulikuwa na mjadala wa muda mrefu wa namna tutakavyoijenga. Tumehitimisha mjadala. Sasa uwanja utajengwa kwa fedha zetu wenyewe. Mheshimiwa Rais ameridhia tujenge kwa fedha za serikali za moja kwa moja kutoka kwenye budget. Tunaanza ujenzi huo ndani ya kipindi kifupi kijacho. Mkandarasi ameshapatikana, mshauri elekezi ameshapatikana, tunakamilisha masuala ya kimkataba, tutie saini, mkandarasi aingie site, tuanze kujenga uwanja pale Nzuguni, Dodoma mjini. Tutajenga huo uwanja kwa mahesabu tulivyokubaliana na mkandarasi, aikimbize hiyo kazi usiku na mchana, ili ikiwezekana mwezi wa 4 mwaka 2026 CAF wanapokuja wakute ule uwanja ama nao umeshakamilika ama umebakiza kidogo kukamilika. Lengo letu tunataka na wenyewe wauzingatie kutumika kwenye mashindano. Sasa hayo mengine tutawaachia wanaoamua vituo vya mashindano, lakini sisi tunahakikisha viwanja viko tayari. Sasa sio hayo tu, kuandaa mashindano ni pamoja na mahitaji mengine ya hoteli. Amekuja Terry hapa TIC, wamezungumza na PPP namna tutakavyoshirikiana na kukaribisha wadau wengi zaidi wajenge hoteli. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Mnaweza mkasema nijenge hoteli kwa mabilioni, CHAN ni muda mfupi itaisha, nitapata hasara. Baada ya CHAN mahitaji yataongezeka. Shughuli nyingi za kimichezo zitakuja Tanzania. Hakuna atakayewekeza, uwekezaji utapotea bure. Faida zitakuwepo, biashara itakuwepo. Wekezeni kwenye mahoteli. Tunawapongeza wawekezaji waliojitokeza pale Dodoma. Tayari serikali tumezungumza na wawekezaji takriban 8 mpaka sasa ambao wako tayari kujenga hoteli za 5 star, za nyota 5 kama ilivyo hii Johari Rotana, wanajenga pale Dodoma. Hapa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniambia wanayo miradi mingi ya ujenzi wa hoteli ambayo itafanyika karibuni. Hali kadhalika Arusha na kwenyewe tumeshapata zaidi ya wawekezaji 5 ambao wako tayari kujenga hoteli mpya. Pale uwanja tunajenga eneo moja linaitwa Milongo Ine kule kata ya Olmot. Ndio kazi ambako inaendelea ujenzi wa uwanja. Na wenzetu jiji la Arusha wametenga maeneo kwa ajili ya kujenga hoteli. Na waomba wadau mbalimbali wawekezaji tujitokeze twende tukawekeze kwenye maeneo hayo.
Ukiachia hayo ya maandalizi ya miundombinu ambayo ndio jukumu kubwa letu sisi serikali, tunashirikiana vizuri, amesema katibu mkuu wa TFF katika maandalizi ya timu ya taifa, na sisi serikali tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuhakikishe hatukwami. Ziko afua mbalimbali ambazo tumekubaliana na wenzetu TFF za kutekeleza kuhakikisha tunaandaa timu ya taifa. Niwahakikishie serikali ipo tayari. Hata lile ambalo rafiki yangu Jemedari aliwahi kuandika, kabla ya kwenda kwenye AFCON tutafanya yote, tutaleta mabasi ya timu za taifa, tutaandaa maeneo mazuri. Juzi BMT wamesaini mkataba na mshauri elekezi, tunakamilisha taratibu za kupata mkandarasi, twende tukajenge kituo pale Babati Manyara kwa ajili ya maandalizi ya timu zetu za taifa. Kwa upande wa serikali, kwa lugha za vijana, lugha za wanamichezo, gari limewaka. Tuko tayari. Chochote tunachoambiwa na wenzetu na wadau tutakifanya. Na najua wako hapa viongozi wa vyama vingine vya michezo. Msidhani kwamba tunapofanya hivi michezo mingine tunaitupa, la hasha. Kote tutawafikia. Kituo tunachokijenga Babati Manyara, pamoja na kuhudumia soka kandanda, pia kitasaidia sana kwa wanariadha wetu. Kitawasaidia wanariadha wetu. Hivi viwanja tunavyojenga vyote vina running track. Kule Arusha wanariadha wetu watapata sehemu ya kufanya riadha. Lakini pia tunayo mipango kupitia BMT ya kujenga gym. Lakini tunawahamasisha wadau, jitokezeni kuwekeza kwenye miundombinu ya michezo. Inalipa. Nataka niwahakikisheni inalipa. Na tusaidiane kwenda kuambia wawekezaji. Wakati mwingine wawekezaji wetu sio wana michezo. Tuwaambie kwamba kufanya biashara sio lazima ufungue duka na kununua magari. Actually tunachelewa sana Watanzania kufanya biashara zinazofanana. Tumeacha mafursa makubwa yenye pesa nyingi duniani, wanakamata wageni. Mimi inaniuma sana. Huku kuna fursa, kuna pesa nyingi. Sasa ukiwa na serikali kama ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo iko tayari kujenga mazingira ya uwekezaji, alafu fursa hizi wanakuja wanakamata wengine, inauma. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawaomba tusichukulie poa michezo hii. Kumekuwa na fikra ya muda mrefu sana, michezo ni kucheza cheza tu. Tunaona ukiona muda mrefu sana hakuna uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye michezo. Mheshimiwa Rais ameamua kuweka fedha kwenye michezo. Ukienda Azam pale, hao Azam ambao wameamua kutangaza michezo yetu na tunawashukuru sana. Uwekezaji uliofanyika pale Azam is not a joke. Huge money imefanyika pale. Michezo biashara. Kujenga viwanja vya michezo, it is business. Kwa ndugu zangu, serikali imefunguka na nyinyi wengine fungukeni kwa pamoja. Mimi naamini tunaweza kufanya Tanzania ikawa hub of sports of Africa. Inawezekana kabisa. Na mimi niwaombe waandishi wa habari wenzangu, tupige kelele, tuseme hili jambo. Na nawapongeza sana kina Jemedari Shafi Dauda, nimekuona hapa, na wachambuzi wengine wote mko hapa, na vyombo vya habari Azam Media, TBC, ITV, wote mnafanya kazi nzuri, very good job. Endeleeni kutangaza, tutangaze na kimombo ili na walio mbali waone kwamba hapa kuna fursa and Tanzania is ready to go. Na vyama vya michezo tuache longolongo. Huu sio wakati wa kuleta longolongo. Badala ya kuendeleza michezo mbele, sisi tunaanza kutumia muda huu kugombana, kufitiniana, si kupinduana, vitu vya hovyo hovyo ambavyo havitupeleki mbali. Ukishaandika kwenye chombo cha habari cha kimataifa, Tanzania kuna mgogoro wa chama cha michezo, actually unachowaambia watu duniani kwamba these guys are not serious. That is the message. Hao hawako interested kama Kidao unakuwa katibu mkuu wa TFF or not. Wao wanaangalia tu kwamba kandanda Tanzania is not stable. Viongozi huko wanagombana, na mkijichanganya mnafungiwa. Tukifungiwa tunawanyima fursa mpaka vijana wetu ambao leo tunawahamasisha waje kwenye michezo, alafu michezo wanayotaka kucheza inafungiwa. It's quite unfair. Very unfair. Ndio maana mimi sitaki kwenda kwenye details, lakini kuna baadhi ya watu wananiletea habari za migogoro, huwa nawatimua. Na mimi niwaambie leo hapa, so long Mheshimiwa Rais ameniteua kuja hapa, ningependa mje tujadiliane maendeleo ya michezo, sio mje tujadiliane migogoro, nani apate nini. Wewe kama ni kiongozi, it is you. Lakini nyuma ya wewe kiongozi wa chama cha michezo kuna wana michezo kwa maelfu wanatafuta future yao kwenye michezo, si ndio jamani? Kuna Watanzania wanataka kuona nchi yao inang'ara kwenye michezo. Kwa mimi nawaomba, tunapokwenda kwenye uwekezaji mkubwa namna hii, tuzungumze lugha moja, tuweke maslahi binafsi pembeni.
Tuweke mbele maslahi ya taifa. Tukifanya hivyo, mimi nataka niwaambieni, leo serikali imeweka fedha kwenye sekta binafsi. Huku kuna fedha maradufu ya fedha za serikali nyingi sana. Wawekezaji hawataki longolongo, hataki aje aweke kwenye pesa kwenye michezo ambayo kesho wanasikia viongozi wamepinduana, sijui katibu anagombana na mwenyekiti, sijui wana mgogoro na serikali, sijui kuna nini. Hakuna atakaye kuja kuweka hela kwenye eneo hilo. Mnanielewa ndugu zangu? Sindano ya moto hiyo, lakini ndio ukweli. Tutengeneze mazingira yatakayowavutia. Wakija hapa tuone ma stadiums yanajengwa. Leo timu zetu, vilabu vyetu vinashindwa hata kujenga miundombinu ya michezo. Hasa huyu mwekezaji ambaye kila kilala kiamka anasikia mipango ya kumpindua rais, anasikia mipango ya kufitiniana kati ya timu na timu, sijui kufanya hivi na hivi. Hivi nani atakaye kuja kuweka mabilioni yake? Huyu Sunderland analeta jezi, hatununui. Ataleta zingine. Nimemwambia akatengeneze vivazi vya wanamichezo. Hata vitengenezaji kama sisi, badala ya kwenda kumuunga mkono, tunapanga mipango na watu wanaoleta bidhaa feki. Unamfilisi. Kwa hiyo mimi naomba wanamichezo, kama tumeamua kuondoka tuondoke. Na mimi nataka niwaambieni, entertainment industry, sports and entertainment industry ndio the leading sector katika growth, economic growth. Ndio tunaoongoza. Changamoto yetu ni moja tu, tunakuwa alafu hatutengenezi uchumi, kwa sababu kuna mahali tunatakiwa tupatumbue. Tukishapatumbua hapo tu, we are good to go. Duniani saizi matajiri ni watu wa mambo ya burudani na michezo, ndio matajiri. Si mnasoma kwenye mitandao utajiri wa Cristiano Ronaldo? Si mnasoma? Mdogo ule. Hivi sisi tuwe na Ronaldo mmoja hapa, si tutabadilisha na lugha kabisa. Au mnasemaje? Sasa tunataka vijana wetu tuwapeleke huko. Tutawapeleka huko kwa uwekezaji na kujipanga kwa umakini. Sasa ndugu zangu, mniwie radhi, mada yangu ilikuwa ni ya kuonesha miundombinu ya michezo, lakini nimeona nichomekee na haya mengine. Kama nimewakwaza mnisamee, na asanteni kwa kunisikiliza. Niko tayari kupokea maswali yenu.
Haya, tunashukuru kwa ufafanuzi mzuri wa hapa ambako tumefika. Tunaomba tukaribishe sasa maswali ambayo direct yanakwenda wizarani, na uzuri miongoni mwa watendaji ambao wako mstari wa mbele wizarani hapo yuko kwa ajili ya kujibu hayo maswali. Kuna vitu vingi, lakini tunakwenda kwenye swali. Mheshimiwa Katibu, pale kwenye kamati pale kuna kijiji bila wazee kutokwenda pale. Tumeona namna ambavyo mataifa mbalimbali ambayo yametuacha hatua kadhaa kisoka, especially West Africa. Makocha wao wakuu wengi ni wachezaji ambao wamewahi kuhudumu kwenye timu za taifa na wameonyesha tija tangu ambako wamepewa. Wengine kama itoshi taifa moja kwenda kulinufaisha taifa lingine. Sisi kwetu inawezekana labda pengine karatasi za makocha wetu hazijafika, ijapokuwa wapo wengine ambao wamesha prove kwamba wanaweza kulifanya hilo. Kulikuwa na haja pia ya kuwa na mkono wa wachezaji ambao wamewahi kupita kwenye timu ya taifa kwa nyakati tofauti tofauti, na uhakika kwamba wachezaji wetu wanaweza kuwa motivated kwa kiasi kikubwa ili kufikia hicho ambacho tunategemea kufikia hapo. Kwa hiyo probably tulikuwa tunafikiria tuone hilo likiwa na lenyewe mnalifikiria.
Sawa, hamna neno. Hilo tunalifikiria na kwenye mkakati wetu wa CHAN na AFCON limo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Wachezaji wakongwe wa zamani.
Wachezaji wa kongwe, na ndio maana hapo wapo. Naomba msimame wachezaji wa kongwe, wachezaji wa zamani. Maana pengine wa kongwe inaweza ikawa ina offend kidogo. Wale pale.
Jemedari naye si mkongwe jemedari. Simama ukone.
Hatufanyi matukio yetu bila hawa. Siku zote tuko nao.
Na wewe ni mchezaji mkongwe mwenzao, kwa sababu naambiwa kwenye timu za maveterani umo.
Tunawashukuru sana. Nimo.
Sasa sisi KT veterani tunaomba mchezo wa kirafiki wa kujadili zaidi haya masuala ya CHAN na AFCON tunakwendaje.
Sawa.
Yaani baada ya mbungi tunakaa kikao.
Sawa.
Karibu.
Habari za wakati huu. Mimi naitwa Mpelembo kutoka dawati la michezo Channel 10 pamoja na Magic FM.
Tumezungumza juu ya maendeleo ya miundombinu na ni miongoni mwa vitu vya msingi kwenye mashindano, lakini kumekuwa kuna changamoto ambayo imezua mijadala kwenye vyombo vya habari juu ya swala la ushiriki wa watu kwenye hii michezo kwa maana ya mashabiki. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza fedha kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa kuwa sehemu ya kipato namba moja huwa ni viingilio vya uwanjani kwa maana ya mauzo ya tickets na vitu vya namna hiyo. Tumejiandaaje kama taifa kuhakikisha kwamba haya mashindano ambayo tutakuwa tunayahost kwa nchi yetu basi yapate ushiriki wa watu, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinapigiwa kelele wakati huu ni inclusion ya watu ndani ya viwanja?
Asante sana. Nakubaliana na Belengo kwenye swali lake, na sasa masuala ya viingilio na nini nadhani yanakuwa chini ya uratibu wa CAF. Kwa hiyo mimi naomba hilo tulipokee, tutakapokuwa kwenye majadiliano na wenzetu wa CAF tutaangalia, lakini kusema kweli hata CAF na wenyewe wangependa viwanja viwe vinakuwa full house. Na mimi niwape siri moja. Moja kati ya vitu ambavyo Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe anavyofurahia kwa Tanzania ni ile vibe tunayokuwa nayo uwanjani. Mimi nawapongeza sana wadau, waandishi wa habari na wanamichezo wote ambao huwa wanajitokeza uwanjani. Kile ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nikuhakikishie hilo tutalifanyia kazi. Belengo, tutalifanyia kazi, ni jambo muhimu. Sisi wenyewe hatupendi mechi ifanyike uwanja ukiwa mtupu. Karibu. Nitakuwa najibu kwa kifupi sana kwa sababu ya muda. Watu wanataka kwenda kupiga mpunga hapo.
Bila shaka, karibu. Tunakwenda kwenye swali linalofuata, hili linatoka kwa wakina mama watakuchangamkia sana, kwa hiyo hii uizoee kidogo.
Sawa.
Karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Mwazani Omari Mafuta, mdau wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nilikuwa napenda kuuliza kitu kimoja. Ni utaratibu gani utakaotumika kuidentify au kuwagundua madesigner ambao wako mitaani ambao wanaweza wakadesign kitu tofauti na t-shirt ambazo mmezizoea? Hizi huenda zikawa zina nembo mbalimbali ambazo zinakusanya zile nchi ambao wanashiriki CHAN AFCON. Hilo ni swala langu la kwanza. Na swala la pili, kwa vile CHAN AFCON pia tunaweza kutengeneza nafasi kubwa ya ajira na kukusanya pesa kwa wingi kwa vijana ambao wako mtaani na hawana kazi, kwa masuala ya IT na mengineo, wanaweza pia wakawasilisha vipi matangazo mbalimbali ambayo yatakuwa mazuri na wakaanza kuyauza mapema mapema ya kutangaza vitu vyao, mfano Kilimanjaro na mazao mbalimbali. Asante.
Asante Mwazani. Utaratibu utakaotumika, moja ni kongamano hili ambalo tumeliitisha leo kwa ajili ya kuja kuwatangazia fursa zilizopo, na hili la madesign na Mwanzani umezungumza ni jambo muhimu sana. Kama tutawahamasisha hapa, kama kuna mtu ana wazo lolote, bahati nzuri katibu mkuu wa kamati yetu ya CHAN na AFCON ndio katibu mtendaji wa BMT. Kama mtu ana wazo lolote la kufanya designing na mnadhani mnataka kutushirikisha, milango ipo wazi. Karibuni wakati wowote. BMT pale milango ipo wazi. Hata TFF nendeni mkaseme lile ambalo wanaona tunatakiwa tuli attend sisi serikali tutalifanya, lakini milango ipo wazi. Kama unawafahamu Mwanzani, nenda kawaambie waanze kubangua vichwa, walete design, walete proposal, tuone namna gani tutashirikiana kuhakikisha hayo mawazo mazuri yanafanyiwa kazi. Hali kadhalika kwa hao vijana kwa upande wa IT, kama wana vitu wanataka kutengeneza maudhui ya mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, mnadhani mnaweza, kwa sababu jambo hili liko huru, mnataka ushirikiano na sisi, milango ipo wazi. TFF wapo na sisi serikali kupitia BMT tupo wakati wowote. Mtu yeyote mwenye jambo lolote lete, andika vizuri, tutashauriana, tutalitengeneza vizuri, ili mradi linaongeza thamani. Sisi hatuchagui, hatubagui. Sawa? Tunataka tukamate fursa. Tuendelee Ibwe.
Haya, shukrani sana. Kama umefika Mheshimiwa Katibu, uwanja wa ndege wa Casablanca, Morocco, Utakuwa unanielewa nikisema kutoka geti la uwanja wa ndege mpaka unatoka nje kabisa ya kuingia highway, unaona kushoto, kulia, juu na chini, kila kitu kinazungumza kuhusu kitu chochote ambacho kinapatikana Morocco. Probably tulikuwa tunafikiria mpaka sasa hivi tungeona initiative pengine ya Wizara ya Michezo kushirikiana na pengine Wizara ya Maliasili na Utalii kuona ni kwa kiasi gani tunazungumza kuhusu Tanzania kwenye barabara zetu, kwenye hoteli kubwa kama hivi ambazo tuna expect wageni wangekuwa pengine wameshaanza kuingia, kwenye televisheni, channel ya utalii, bahati nzuri Safari Channel ambayo iko kwenye visimbuzi vyetu, mimi natizama naona mara kadhaa ikizungumza, lakini tulitegemea pengine initiative kubwa kutoka wizarani, pengine na Baraza la Michezo na wao wangezungumza kwa namna yao kwenye TV stations mbalimbali, tukaona ni kwa kiasi gani tunataka kuizungumza nchi yetu. Hiki ni kitu ambacho pengine mmekifikiria na pengine mashirikiano yenu na Wizara ya Maliasili na Utalii ikoje? Baada hapo tunasikia swali kutoka hapa.
Kwanza Ibwe, tunayo kamati ambayo tumeunda kati ya wizara yetu na Wizara ya Maliasili na Utalii, na kusema ukweli tuko very serious kwenye eneo la utalii, kwa sababu hizi ndio fursa zenyewe za kubrandi nchi yetu. Kwa tunayo kamati, na nikwambie tu, niwapeni tu siri, ilikuwa kesho kutwa tuanze kubandika matangazo. Yaani hivi ninavyowaambieni artwork ziko kwa wachapishaji. Tulifanya marekebisho kidogo siku mbili tatu zilizopita, ilikuwa tuanze kuflight kuyapandisha. Hivi sasa tuna kazi ya kuzungumza nao kwamba yale makubaliano tuliyofanya sasa tunayahamishia mwezi wa 8. Sasa ni bahati tu kwamba tulikuwa hatujayabandika, kwa sababu tungekuwa tumewahi kubandika pengine saizi ilitakiwa tungoe, si ndio? Au tuyabadilishe. Kwa hiyo lakini tutafanya mapema. Bahati nzuri tumeongezewa muda mpaka kwenda mwezi wa 8. Tutayafanya. Lakini kwa upande wa maliasili na utalii tuna mambo mengi, pamoja na hiyo branding unayoisema ya kuifanya, lakini tunataka tuandae safari maalum za kwenda kwenye hifadhi zetu. Tunashirikiana sisi na Maliasili na Utalii na Wizara ya Uchukuzi. Tunataka itakapofika CHAN na AFCON kuwe na special flights za kwenda Serengeti, kwenda Ngorongoro, kwenda Kilimanjaro na kwingineko, Zanzibar na kwingineko. Kwa hiyo umezungumza jambo la msingi sana na lipo kwenye mpango. Naombeni ule mkakati upo kwenye tovuti ya BMT, nendeni mkautembelee, muangalie ili muweze kuona hizo fursa, na sisi tutakuwa tayari pia kupata maoni yenu mengine.
Asante kwa nafasi hii Mheshimiwa Katibu Mkuu. Naitwa Mary Maduhu, ni kwa niaba ya mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii tunakuja mbele yenu hapa kama wajumbe, kama wadau, kwamba wageni hawa watakapokuja wakati wa mashindano watahitaji kula vyakula, na huenda wengi wangependa zaidi kula vyakula vya Kitanzania. Sisi kama chuo tunatoa hayo mafunzo, tuna wanafunzi. Alisema wageni wakiondoka hapa wakumbuke kurudi Tanzania kwa sababu ya ukarimu. Ukarimu ni pamoja na chakula na mapokezi na malazi na kila kitu. Tunaomba kamati zenu ziweze kutambua Chuo cha Taifa cha Utalii kwamba ni senta ya manpower ya kutosha katika maandalizi hayo. Na bahati nzuri mwezi wa 8 wanafunzi wetu vyuo vitakuwa vimefungwa kule Arusha, kule Mwanza, hapa Dar es Salaam tuna wanafunzi wa kutosha, matua guide na kila aina. Kwa hiyo tunaomba kwenye kamati hilo mliweke katika ratiba zenu kwamba Chuo cha Utalii kitakuwa tayari kutoa manpower ya kutosha. Tutasimama kazini wakufunzi wanafunzi wetu kwa ajili ya kuhudumia mashindano haya ili kuletea heshima taifa letu. Asante.
Asante, nakushukuru sana Mary. Nafikiri ni maoni muhimu sana tumeyapokea, na kamati ya kitaifa itawasiliana na nyinyi kwenye mkakati wetu wa CHAN na AFCON. Hilo ni mojawapo, na tumeandaa mafunzo maalum ambayo yatatangazwa lini yanafanyika kwa ajili ya kupata hao wadau watakaokuja kupata hayo mafunzo ili waweze kukamata eneo hilo. Tunakushukuru sana Mary.
Haya, nafikiri ni sehemu pia ya wawekezaji wengine kuitumia nafasi hii ili tuache alama kwenye haya mashindano ambayo tunaendea. Naomba nitoe nafasi zingine nne, lakini nafasi ya upendeleo na itakuwa ni nafasi ya mwisho Hii kwa kaka yangu Dr. Jonas Tiboroha, na imani anayo input ya kuweka hapa. Tuko naye humu ndani na lipo jambo anaweza kusema, kwa sababu mamlaka ya juu miongoni mwa mamlaka ambazo zinasimamia wizara hii imeshazungumza. Kwa hiyo Bwana Amri Masare, very short and very clear.
Kama alivyonitambulisha, naitwa Amri Masare, natoka ITV na Radio 1. Maswali yangu ni kifupi sana. Moja, kwanza nashukuru wamesogeza mbele mashindano kwa sababu leo ilikuwa imebaki takriban siku 16 kabla mashindano kuanza. Ukipita barabarani huoni chochote kinachozungumza kwamba Tanzania kuna CHAN. Nilikuwepo Ivory Coast mwezi mzima wakati wa fainali za mataifa Afrika. Tulishuhudia kila sehemu unakopita unafahamu kwamba Cote d'Ivoire kuna fainali za mataifa Afrika zinafanyika. Lakini Tanzania mpaka sasa ukipita kokote pale, hata ukishuka airport, ukishuka stendi ya Magufuli, hakuna sehemu inaonyesha kwamba Tanzania ni wenyeji wa fainali za mataifa Afrika. Na si tu kwa Dar es Salaam, hata Kia, ukishuka Mwanza, ukishuka Bukoba, kwenye airport, kwenye stendi, huoni chochote kinachoonyesha kwamba kuna fainali za mataifa Afrika. Kama maoni, naomba mfanyie kazi hili. Swali langu ni kwamba mashindano yote makubwa tunaona kuna mascot ama kikaragosi. Sijajua kulikoni CHAN na AFCON, sioni mascot yote ikionyesha kwamba hiki ni kikaragosi cha fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN kwa Tanzania, Kenya na Uganda, wala kuelekea AFCON. Sijui kama katibu wizara na TFF kuna mmeacha hivyo hivyo ibaki bendera ya Tanzania, ngao ya Kenya pamoja na ndege korongo Uganda, ama inakuwaje? Tumeongezewa muda mpaka mwezi wa 8. Hatudhani kwamba iko sababu sasa ya kuandaa mascot ama kikaragosi kwa ajili na AFCON?
Nafikiri ni miongoni mwa maswali muhimu pia ambayo yameulizwa.
Kikaragosi cha una maana ya logo bila shaka. Sasa logo sisi tulikuwa tumeandaa ya kwetu ya Tanzania, lakini mwongozo wa CAF ni kwamba lazima tuwe na logo ya pamoja ya nchi tatu. Kwa zile ambazo tulikuwa tumeandaa kila mmoja kivyake vyake zilirudi nyuma. Ni kweli hilo eneo ni muhimu sana. Sasa kwa sababu tumeongezewa muda, nadhani tutakuwa tuna muda wa kupata consensus ya nchi zote tatu, tuwe na logo ya pamoja, lakini itakuwa managed na CAF. Kwa sababu
Mheshimiwa Katibu, kama nimemuelewa vizuri Bwana Amri, samahani kwa kuingia kati hapo. Kipo kinyago maalum ambacho huwa kinatengenezwa kuwakilisha mashindano kwenye taifa husika. Kwa mfano ni mascot. Yes?
Una maana ya mascot, sawa.
Yes, that mascot.
Sawa, sasa jamani, ya kwetu Tanzania si inajulikana. Hatutafanya nje hapo. Utambulisho wetu wa taifa ni nini?
Twiga.
Sisi ni twiga. Sasa nimeipokea hiyo kwa maana kwamba tuipromote na nini, lakini kusema ukweli kwa maana ya logo, logo ni consensus ya nchi tatu. Sasa lazima tuwe na logo moja. Tulianzisha ile moja tulionayo, kama mnaona ile, sio hapa haipo. Tulianzisha moja lakini tukapewa huo mwongozo.
Kwa hivyo natuhakikishia Mheshimiwa Katibu kwamba
Tutaitengeneza. Bahati nzuri tunakwenda mpaka Agosti, hiyo haitakuwa, lakini utambulisho wa nchi yetu hatuwezi kutambulisha kitu kipya.
Kwa hiyo tutegemee kuwa na mascot ambaye ana resemble twiga kama nembo ya Tanzania.
Yes.
Nafikiri amejibu vizuri. Karibu.
Asante Katibu Mkuu kwa presentation nzuri. Naitwa Dr. Mede, natoka taasisi ya Mifupa Moi. Mimi nitakwenda kidogo kwenye upande wa afya kwa sababu tunategemea kuwa na wageni wengi wakati wa CHAN. Je, serikali kupitia wizara yake ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imejiandaje kuweza kuungana na Wizara ya Afya ili tuweze kutangaza taasisi zetu? Kwa mfano michuano itakuwa Dar es Salaam. Je, tumeshatangaza vya kutosha hospitali ya Muhimbili ni huduma zipi ambazo wageni wetu wanaweza wakazipata? Na kwa Dodoma ambapo umesema tunaweza tukapata pia michezo itakuwepo. Kuna taasisi kubwa kule ya Benjamin Mkapa ina huduma nyingi, ili wageni watapofika wapate huduma na waweze kutuachia pesa hapa kuweza kukompensate gharama kubwa ambayo imetumika kununua vifaa na kusomesha wataalamu wetu ambao wapo hapa kupitia mifuko mbalimbali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Nakushukuru sana daktari. Bahati nzuri kwenye kamati yetu inayohusika na masuala ya afya, mwenyekiti ni Profesa Janabi, Mohamed Janabi, Na kati ya vituo ambavyo vimeshakaguliwa na CAF ni hospitali ya taifa Muhimbili, Moi na Jakaya Kikwete. Lakini pia mpango uliopo ni kwamba tutaboresha Dar Group kwa ajili ya kuwa na huduma za jirani zaidi na uwanja kwa hapa Dar es Salaam. Lakini pia tuna hospitali zetu za pale Arusha, Mount Meru, Seliani, Zanzibar kule pia hali kadhalika. Kwa hiyo tumejipanga kwenye eneo hilo. Bahati mbaya kwenye matibabu, maadili ya matibabu hayaruhusu kusema karibuni Muhimbili Hospital mpate matibabu bora. Lakini tumejipanga kimkakati na kamati inaongozwa na Profesa Janabi, Mohamed Janabi, ili kuhakikisha kwamba eneo hilo pamoja na kuhudumia wageni na wote watakaokuja kwenye CHAN na AFCON, lakini pia tunatangaza utalii wetu wa matibabu. Sababu huo ndio mradi tulionao serikalini, kuwa na utalii wa matibabu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na kushukuru umelileta, tuko vizuri kwenye eneo hilo na tuna kamati kabisa inayoshughulikia eneo hilo.
Haya, tujitahidi kwenda chap kidogo kwa sababu muda na wenyewe sio rafiki. Very short and clear.
Sawa, asante. Mimi naitwa Morris, natoka Kishamba Media. Swali langu kwenda kwa serikali. Hivi karibuni kwenye mkutano mkuu wa TFF, mkutano ule wa mwaka pale Arusha, alisikika Rais Wallace Karia akisema kwamba endapo kama ikitokea nchi moja haijatekeleza edha ujenzi wa miundombinu, basi katika hizi nchi zote tatu zinaweza zikapoteza ile sifa ya kuwa wenyeji wa michuano hii. Pengine kwa Tanzania hatuna shaka tunaona marekebisho, maboresho na ujenzi wa viwanja ukiendelea. Pengine kwa serikali ya Tanzania ni kitu gani ambacho kinafanyika ili kuweza kujua kwamba majirani zetu nao wanaenda na kasi hii ambayo sisi tuko nayo?
Asante Morris, swali la msingi. Ni kweli tunavyo vikao vya pamoja tunavifanya, na siku tatu zilizopita mawaziri wetu walikuwa kwenye kikao wakijadiliana juu ya mambo mbalimbali ya mashindano. Sasa hivi ambacho tunakwenda kukifanya, ilikuwa tufanye wiki ijayo, lakini tutaangalia. Ilikuwa sasa tunakwenda kwenye hatua inayofuata ya kufanya ziara kati ya nchi na nchi. Wataalamu wetu hawa kwenye kamati hawa wamekwenda mara nyingi. Kwanza kuna kamati za wataalamu za CAF ambazo zinapita kila sasa hivi tumefika hatua ambayo kila baada ya wiki mbili wanakuja. Lakini wanapokuja wanaongozana na wataalamu wa kutoka kila nchi kwenda kwenye nchi nyingine. Tumeshafanya ziara kama tatu mpaka sasa hivi. Sasa hatua iliyokuwa inafuata wiki ijayo tulikuwa tunapanga twende kwenye ngazi za viongozi wakuu wa serikali. Mawaziri watakusanyika pamoja, watakwenda Uganda, watakwenda Kenya, watakuja Tanzania. Kote wanapita wanaangalia. Kwa hiyo huo ukaguzi wa pamoja unafanyika, na CAF kila wanapofanya ukaguzi wanatoa ripoti ya nchi zote tatu. Kwa hiyo ni rahisi, unaweza ukaona wewe uko wapi na wenzako wako wapi. Lakini pamoja na hayo tumesema tutakuwa na hizo ziara za kutembeleana. Kwa hiyo tunalifanya, Morris.
Asante. Mimi naitwa Juma Mohamed, natokea Channel 10 na Magic FM. Kwanza nitoe pongezi kubwa kwa serikali na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa sababu inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba haya mashindano yanafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nina maswali mawili. Kwanza, nafahamu hii ni keki ambayo watu wote lazima tuweze kupata kipande, na moja kati ya watu ambao wamekuwa wanaingia sana viwanjani ni watu wa kawaida wa hali za chini. Hata wengi wanaoshughulika sana na masuala ya kimpira haya wamekuwa watu wa namna hiyo. Kuna hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamekuwa wakiuza vyakula na bidhaa nyingine ndogo ndogo. Mfano, wewe mheshimiwa, umekuwa ukipata nafasi ya kwenda katika mashindano mbalimbali. Uliwahi pia kuhudhuria mashindano yetu ya Masoko Cup na uliweza kuona hata wauza mihogo walikuwa wananufaika na wengineo. Pengine yametengenezwa mazingira gani kwa serikali kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata hii keki, lakini iwe ni njia ambayo imetengenezwa ya kiuhalisia kwamba anatoka hapa anajua kabisa cheni yangu mimi ni hii, nitapata hiki, nitapata hiki. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwenye swala zima la miundombinu ya usafiri. Sana sana niangazie jiji la Dar es Salaam. Nafahamu mashindano pia yatakuwepo kwa Chani Zanzibar na AFCON pia kule jijini Arusha.
Mazingira gani bora kama wizara mnayachukua kuhakikisha kwamba usafiri unakuwa sio kikwazo, kwa sababu naamini watakuja wageni kutoka maeneo mbalimbali barani Afrika. Mazingira ya usafiri yametengenezwaje? Kwa sababu sasa hivi tunaona barabara nyingi zinafanyiwa marekebisho. Nipate picha halisi ambayo hata mtazamaji ambaye pengine sasa hivi anatazama aweze kuona kwamba okay, mimi nikienda uwanjani nitaenda hapa, nitapita hapa, nitapita hapa kuhakikisha kwamba nafika kwenye eneo langu. Asante.
Asante, nianze na hili la pili, la masuala ya usafiri. Hili ni muhimu sana. Na kwenye kamati zetu tulizounda, kamati yetu ya kitaifa ina kamati mahususi inayoshughulikia masuala ya usafiri. Na humo ndani wamo BRT, wamo ATCL, wamo Taboa, nani, wote tunao humo ndani. Tumeshajipanga tuhakikishe kwamba kutakuwa na urahisi wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama nilivyosema awali,